Mtazamaji wa Simamia TV, jina langu mimi ni Anko G, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika. Na siku ya leo tumekuja hapa katika chuo cha Mwalimu Nyerere ambacho kinapatikana hapa jijini Dar es Salaam, eneo la Kigamboni. Na leo inafanyika graduation au mahafali ya wanafunzi wa TAFES hapa katika chuo hiki. Na mchungaji Martin Kajitwel ambaye ni mlezi pia wa TAFES anaenda kuzungumza na vijana kuwaasa kutokana na maisha ambayo wanaenda kukutana nayo huko mtaani. Hivyo tuingie ndani ili tuweze kusikia ni jambo gani ambalo anaenda kuwaasa wanafunzi hawa.
Tell me your friend and I will tell you your behavior. Wengine wanasema birds of the same color flies what? Together. Kwa hiyo ni kuangalia huko mtaani unakwenda unachagua rafiki wa namna gani. Jamani, wahitimu mpo jamani? Wahitimu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa sasa, hapa ndio nakazia jamani. Mwangalie marafiki mnaochagua. Nimeona kabisa vijana waliokuwa wanampenda Mungu hawanywi pombe, lakini wameanza kunywa pombe kwa sababu ya marafiki wajinga waliokutana nao makazini na mitaani. Huyu jamaa bwana ndio ana hela bwana. Hawa wapendwa tumebaki kuombaomba tu sala sala tu kila saa, mimi nimechoka bwana. Hawa jamaa ndio wana hela. Hela is not everything kwenye maisha. Hela is not everything. Kuna namna watu wanakuangalia wanasema, ah, kijana wa heshima yule. Na kuna watu wanakuangalia wanasema, ah, shida. Angalia marafiki unaoambatana nao, watakuharibia tabia. Kwenye Biblia tunasoma habari za kijana mmoja, za vijana wawili walikuwa marafiki wazuri. Ni nani na nani jamani, mnawakumbuka? They were very good friends. They had very strong tie. Two friends. Na wakasaidiana sana kiroho. Ni nani na nani? Paulo na Sila. Sawa, huyo mmoja wao. Lakini kuna watu ambao tunawatumia kwenye Agano la Kale kama hivi. Ni kweli kabisa, Paulo na Sila walikuwa marafiki. Ni kweli kabisa, na walimtumikia Mungu. Lakini kuna wengine ambao kwenye Agano la Kale they had strong tie, kiasi kwamba mwingine akawa anakaa kikao na baba yake ambaye ni mfalme, usiku wanakula, wanasema unajua fulani anatafuta kuchukua kiti changu cha ufalme, kesho naandaa majeshi aende akamuue. Huyu anatoka na kumpa siri baadaye, kimbia kimbia, usiwe hapa, baba amepanga kesho utakufa hapa ulipo. Anaondoka. Ni nani jamani? Daudi na Jonathan. Daudi na Jonathan walikuwa marafiki sana, yaani mpaka anaiba siri za baba yake. Angalia huo urafiki, siri za baba yake. Na ndivyo ninavyomuona huyu ndugu katibu Abednego na Mbarikiwa. Na waona kwa kweli, mimi sijui, lakini nawaona tu kwamba ni marafiki sana na wanasikilizana. Alafu sasa sijui kuna mambo gani bwana. Yaani unajua Mbarikiwa alikuwa ni mwenyekiti, alafu alikuwa katibu. Ukimsikia hata akiongea nani Abednego namwangaliaga sana, mimi mweka pale kanisani, ana hekima kweli. Mbarikiwa anaweza akamuita akamwambia tufanye kitu fulani. Unaona Abednego ananyenyekea, anamsikiliza. Mimi nawafuatiliaga tu, mimi sisemaji, lakini nawafuatiliaga. Unaona Abednego anavyonyenyekea anamsikiliza Mbarikiwa, anatambua huyu alikuwa kiongozi wangu na wanaishi naye hivi. Sasa utashangaa hivi Mbarikiwa kweli Abednego atakuwa ni mtu wa kushuka, wa kushushwa? Hata Jumapili alinigusa sana. Nilikuwa naangalia unyenyekevu wake kwa muda mrefu, nikajifunza kitu kikubwa. Ni mtu atabarikiwa tu, atainuka, atainuka. Nakwambia hivi, unavyoshuka zaidi ndivyo unanyanyuka zaidi. Ukijinyanyua mwenyewe, Mungu atakupeleka unapostahili. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jamani, mimi naombeni kwamba sisi tukubali kushuka chini. Tukubali kushuka chini. Ndio kitu kikubwa kabisa. Kwa hiyo jamani, marafiki ogopeni. Ogopeni marafiki wa ajabu. Ukimwona rafiki mmoja wa ajabu ajabu. Siku moja kijana mmoja kanisani aliniambia, nikamuuliza, hivi siku hizi mbona wenzako ushirikiani nao? Mbona siku hizi unashirikiana nao? Sasa baba, kuna vitu nimejifunza, nimeona huko na kwenda napotea. Fulani ni kama hanifai sana. Huko na kwenda hapana. Nataka jamani mwe alert, mwe na mind hiyo. Mwe vigilant. Mwe na mwamko wa kufikiri kwamba huyu rafiki nimekaa naye nimemsoma, no, hapana.
Twende huku. Yaani huyu ananipulu, mimi napenda kwenda kwenye ibada, kupata mafundisho, kufanya nini, ananiondoa huko. Mabinti saa zingine utafika huko utakutana na rafiki yako binti mwingine, mavazi yake anayovaa, jamani, haina hata heshima mbele za watu. Angalia huyo rafiki hakufai. Yaani kanguo kikavaa, ukikata mbele tu, ukipewa kiti cha mbele hapa huwezi kukaa. Ni shida. Ndio vinguo hivyo unavivaa. Ukipewa kiti cha mbele hapa huwezi kukaa. Ni shida mpaka ujibanebane na nini? Kaa nini hapo? Na mabinti sasa unapata rafiki wa namna hiyo, na wewe tunashangaa baada ya kumaliza shule, eti tunamkuta Rehema yuko hivi. Hapana. Mimi sitaelewa. Tena Rehema ni binti yangu tu na mimi naambia wewe acha. Kuna nguo hata za kuendea ibada jamani. Kuna nguo sio za kuendea ibada. Kuna mtu yuko pale anang'ang'ana tu anaimba kwaya. Hivi wanaimbaga watu ni show off au ni kumtafuta Mungu? Kanguo kafupi yuko tu. Haleluya hosana. Jamani. Kuna nguo za ibadani. Za kwenda ibadani. Ogopeni marafiki wa namna hiyo. Anaambia wewe mshamba bwana na wewe. Wewe mshamba wewe, hujui nguo bwana? Mwambie sawa, niache na ushamba wangu huu. Marafiki wabaya, ogopa. Watu wameingia kwenye ushoga kwa sababu ya marafiki wabaya. Watu wameingia kwenye zinaa chafu kwa sababu ya marafiki wabaya. Watu wamekosa kazi, wameingia mpaka kujiuza na kwenye madanguro kwa sababu ya marafiki wabaya. Watu wameshirikiana ofisini, anaambiwa wewe mshamba, hutakaa ufanikiwe. Umepata ajira hapa, tupige hela, tupige. Haya, piga. Marafiki wabaya. Kwa hiyo angalia unakoelekea. Anambia bwana, sikiliza bwana, biashara ambayo inalipa sasa hivi, biashara ambayo inalipa sasa hivi ni baa, tufungue kabaa. Mpendwa huyo. Muda wangu umeisha. La mwisho jamani, naombeni nisomee andiko hili, nisomee andiko hili. Kwenye pale nilikuwa nasema msijilinganishe na watu, naomba msome andiko hili, Zaburi 139 mstari wa 13 hadi 18.
Zaburi 139 mstari wa 13 hadi wa 18, neno la Bwana linasema, maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu.
Nataka uone ndio. Wewe ndio uliyeniumba Mungu.
Uliniunga tumboni mwa mama yangu.
Ndio.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
I am wonderfully made. Wa ajabu nafanya nini? Na kutisha. Alafu anamaliziaje hapo?
Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana.
Matendo yako ni ajabu. Na nitaka hilo neno, na nafsi yangu inafanya nini?
Yajua sana.
Yajua sana. Nataka nafsi yako, bado nataka nafsi yako ijue sana. Sio mtu mwingine nje ajue wewe ni wa thamani, ni wewe. Hebu rudia huo mstari huo tu, nafsi yangu yajua sana. Nimeumbwa wa ajabu, wa kutisha. Hapo.
Mstari wa 14, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Nitakushukuru kwa kuwa jamani, mimi nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Ni wewe unayeniona kwa sura ya nje, lakini Bwana haangalii sura ya nje. Naweza kuwa nimepata ajali nikaungua moto, sawa, nikawa nimeungua moto, lakini mimi ni wa thamani. Hili ni mpaka vijana wengi ambao tunawalea na kuwaelekeza na kuambia wewe destiny yako ni hii, na wafundisha na waelekeza, nasikia tunu. Na Mungu akufanye hivyo. Destiny yako anasema ametuumba kwa ustadi. Yaani Mungu alipotuumba sisi hakutuumba tu kwa kukurupuka, alitumia ustadi. Yaani Mungu alitulia ndio akatutengeneza. Alafu wewe unajidharau. Unajidharau kazi ya Mungu kweli? Haya, kaa dada yangu. La mwisho hili halina andiko, naomba nilimalizie kama ifuatavyo. La mwisho kabisa, sio imefika mangapi sasa? La tano hili, la mwisho. Nimeshaambiwa muda wangu umeisha. Na nimeshashika na Biblia mtumishi wa Mungu. La mwisho hili jamani, asante nisaidie kabisa. La mwisho kabisa jamani, naombeni msichague chague sana kazi. Kazi ambazo mnaweza mkachagua chagua ni zile kazi za mbaya. Mfano ukaitwa kuwa meneja kwenye dangulo, kataa. Kuna kazi kubwa hapa tu, wewe binti tumekuona unaweza kuwa faa kuwa meneja wa hili liba, kataa. Hizo hapana. Ila hizi kazi zingine halali, kazi zingine hizi za kumpendeza Mungu, usichague chague sana. Mimi nimemaliza na degree yangu, unaenda kunipa 150,000. Anza na hiyo. Mwanzo mdogo huleta mwisho mkubwa. 150,000 mimi? Mimi Nilikuwa na degree bwana, alafu nimemaliza, nimepata first class. Ndivyo tulivyoanza wote. Mimi nilipomaliza chuo, katika darasa letu tulikuwa first class wawili tu, mimi na kijana mmoja Ali. Lakini mimi napanda pale kwenda kuchukua barua yangu, sikujua, nilifikiri marks zangu zimepungua kidogo, lakini Mungu akawa amezikamilisha. Mwalimu wangu namkumbuka mpaka leo, alikuwa ni mwalimu wa Kiislamu, mpaka leo ananipenda. Alikuwa anaitwa Akida Mkuu, alinipenda sana. Akawa na challenge watu, anawaambia nyinyi, huyu yuko fellowship kila siku anaimba imba, anawashindaje nyie? Na kweli siku ile nikaitwa pale, nikaenda nikapewa tuzo. Nilipewa sijui 300,000 nakumbuka, kama zawadi ya mtu mwanafunzi bora aliyepata first class. Wakati huo kuna wana fellowship huko nyuma wanashangilia. Oh, haleluya. Yaani naenda kupokea tuzo pale. Nilivyotoka pale 300,000 yangu yote, sikuwa kwamba na hela, nikampelekea mwalimu wangu pale pale mbele, nikampa mwalimu wangu wa darasa aliyekuwa Muislamu lakini ananipenda kweli, nikamkabidhi mwalimu Akida Mkuu zawadi na nikamaliza chuo. Nilipotoka pale, ajira yangu ya kwanza, wala sio, haikuwa ajira, kujitolea. Nilijitolea Tafes ofisini. Tafes ofisini, nikiwa kwenye dawati la Resource Mobilization and Public Relations Officer, na Dr. Sokile wakati huo ndio alikuwa anaendesha task force ya pale, ndio akani recruit. Nikaanza kujitoa pale. Ilikuwa kama bure, nilivolunteer. Kama bure unaweza kuona siingizi hela. Sikupewa chochote kwa kweli. Hata nauli ilibidi kuomba watu kanisani wanisaidie, ndio naenda hivyo naenda. Lakini nilipotoka pale, tulipokaa kwenye interview ya kwanza Barrick Gold Mines, Kahama kule Acacia siku hizi. Interview ya kwanza wakaniuliza, tunakaa na wenzangu ambao hawajavolunteer, yuko nyumbani mwaka mmoja. Mimi nimevolunteer mwaka mmoja. Naulizwa, tuambie unaandaje report? Mimi na experience, nimevolunteer. Wananiuliza nasema nimevolunteer, I volunteered for a year. What were you doing? Nilikuwa nafuatilia watu ili kuchangisha pesa za kusaidia, ulifanikiwaje? Nikasema ugumu wake ulikuwa nini? Ulikuwa ni huu, ulishindaje? Nikajieleza. Nikawashinda wenzangu ambao walikuwa hata hawajavolunteer. Nikapata kazi. Tafes imenitoa mimi kama tunda. Sasa nyinyi leo mtaambiwa kuvolunteer, mimi nikavolunteer mimi. Allah! Volunteer tu, anza kwa kuvolunteer somewhere. Mungu atakunyanyua. Jitolee sehemu. Na unapojitolea pale, leo Mbarikiwa ni one of my mentee, ni mtu mmoja ambaye na tunaelekezana namna ya kwenda. Mbarikiwa amejitolea sasa hivi ni volunteer. Yuko pale ofisi za ni Ilala. Anajitolea pale na wanafanya kazi kule. Labda halipi chochote, lakini yuko anajitoa, anaheshimu viongozi wake pale, anaenda taratibu. Kesho nafasi inatokea, anaweza akawa considered. Why not? You are the living God, oh, there's no one like you. Ekueme, tuimbe wote sasa. Ekueme, Ekueme, Ekueme. Oh, the living God, oh, there's no one like you. You are the living God, oh, there's no one like you. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru ee Bwana kwa ajili ya neno lako la uzima. Asante kwa ajili ya kitu ambacho nimekiachilia katika mioyo ya watoto wako. Baba, naweka mikononi mwako wahitimu katika jina la Yesu Kristo.
Mtazamaji wa Simamia TV, ibada ndivyo inahitimishwa hivi na mchungaji Martin Kajituel ambaye ndo mlezi wa Tafes katika chuo hiki cha Mwalimu Nyerere hapa Kigamboni. Imeisha hivyo. Naamini umeweza kusikiliza, hata kama wewe utakuwa ni muhitimu kutoka chuo chochote kile hapa nchini Tanzania, yale ambayo ameweza kuyazungumza basi yanakuhusu. Endelea kutazama Simamia TV na Simamia.com. Mimi ni Uncle G, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika.